Kwenye maisha haya ambayo tunayaishi, kuna watu wengine wanawaza wataanzaje. Yaani anatamani kuanza biashara lakini anawaza nitaanzaje kufanya biashara. Wengine wanatamani kuwa waimbaji, wanawaza nitaanzaje kuimba. Wengine wanatamani kuwa viongozi, wanawaza nitaanzaje kuongoza. Kwa hiyo katika maisha watu wengi sana wanaumia na kuteseka, lakini mimi nakwambia anza na kile ulichokuwa nacho. Haijalishi ni kidogo, haijalishi ni hakionekani machoni pa watu kwamba kinaweza kufika mahali fulani, lakini ilimradi tu wewe unacho, una uwezo mkubwa wa kufika mbali na kile ulichokuwa nacho. Na mimi nakwambia hivi kuwa ipo siku moja utaanza kuona matokeo makubwa sana katika maisha yako, na hautaamini kuwa kama ni wewe ambaye umeweza kufika mahali hapo. Wakati mwingine huwa nasema hivi kwamba hakuna mti ambao unapandwa na kuwa mkubwa siku moja, lakini huwa unaanza kwa hatua ndogo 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 mpaka unafika kwenye hatua kubwa. Kwa hiyo kufikia mafanikio makubwa hutokea katika mafanikio madogo. Wengine huwa wanazaliwa wanakuta mali kila kitu kimeandaliwa, lakini ukija ukiangalia babake alianza kidogo kidogo, ndio maana amefikia hapo alipofikia. Hakuna aliyeanza na kikubwa. Kwa hiyo kuna wengine wanaendeleza, lakini kuna wewe ambaye unaanzisha. Narudia tena, kuna wengine wanaendeleza na kuna wewe ambaye unaanzisha. Sasa wewe ambaye unaanzisha usiwe na pressure kushindana na wale wanaoendeleza, kwa sababu unayeanzisha na wanaoendeleza ni tofauti. Wewe unabidi uanzishe, kwa hiyo kuna misingi yako, kuna protocol zako. Kwa hiyo usiwafuatilie wao wamefanikiwaje, kwa sababu wao wanaendeleza na wewe unafanikiwaje? Wewe unaanzisha. Kwa hiyo anayeanzisha na anayeendeleza ni watu wawili tofauti. Amini hicho kitu kuwa kuna uwezekano mkubwa wa kufanikiwa na kuwa mtu mkubwa sana kwenye hii dunia, lakini kama utakubali kuanza na kile ulichokuwa nacho. Visivyo vya kwako sio vya kwako, lakini kilicho chako ni cha kwako hata kama ni kidogo.